اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. يا معشر الإخوة، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu wapenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shabani popote pale mlipo, mkiendelea kufuatilia Maalim Shabani, watukufu wa Islamu, katika kipindi kilichopita, kwanza kuna jambo nataka niwaeleze, lakini insha Allahu Taala jambo hili nitakuja kuwaeleza kipindi kinachokuja, kuhusiana mrejesho wa yule mama yule mdada ambaye alikuwa anawashughulikia wanga kisawasawa. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu aendelee kuwashughulikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwashughulikia yule mdada. Tutakuja kutoa mrejesho wake, lakini leo sio makusudio kupa ule mrejesho, ila tutakuja kuutoa kipindi kijacho insha Allahu Taala. Ama leo, ama siku ya leo, ndugu yangu mtazamaji, tukumbushane kunako maisha yetu haya ya kawaida. Maisha yetu haya ya kawaida. Kuna watu wengi wananitumia message katika, mmoja aliniuliza, hakika kabisa aliniuliza, ambaye Maalim Shabani bana, mimi nataka niwe kama wewe. Niwe kama wewe, yani hivyo unavyowasomea watu, mara nyingine wanapoa, mara nyingine tunakuona upo msikitini unamsomea mtu anapoa, mara nyingine unamsomea hivi. Yani natamani hayo mazingira kama ulivyo wewe, nami nataka. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, nikasema hii japo nilizungumza naye nilimuelewesha, lakini kuna kitu pia amenikumbusha, tuje tushare pamoja ikiwezekana. Katika hii nitakachokushare na wewe kuna kitu utajifundisha. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwanza asli ya kufanikiwa mwanadamu siku zote lazima apitie mashaka. Hii ni asili ya kufanikiwa. Yaani kila aliyefanikiwa basi nyuma yake kuna mitihani, kuna milima na mabonde, kapanda kashuka, kapanda kashuka, hatimaye siku ndio kafanikiwa. Mara nyingine kila aliyefanikiwa anaweza akawa ni mwalimu kwa wale ambao wanaomtazama yeye. Na kila aliyefanikiwa basi kuna mambo mawili, nyuma yake kuna nguvu ilikopo inamsababisha afanikiwe. Ili lazima ujue. Ukikuta mwanamke kafanikiwa kimaisha, akawa labda tajiri mkubwa, basi nyuma ya huyu mwanamke kuna mwanaume. Na ukikuta lazima nguvu nyuma iwepo, kuna mwanaume ambaye ndo kawa ni sababu ya yule mwanamke kufanikiwa. Na ukikuta mwanamume kafanikiwa kwa kiwango kikubwa, basi fahamu ya wazi nyuma ya huyu mwanamume kasimama mwanamke imara. Aidha kapata mwanamke ambaye tulizo la nafsi yake, anapata muda mzuri wa kufikiri, wa kuwaza, wa kufocus kimaisha mbele zaidi. Na hata ukikuta mtu ni abid, anafanya ibada, mashallah, kauki msikitini, ibada, shughuli zake anafanya, Qur'an anasoma, adhkari anafanya, ujue kuna utulivu mkubwa kaupata kwa mke. Shekhe, ukipata stress za mke, wallahi mpaka kusoma Qur'ani kwako inakuwa kama mzigo, swala inakuwa kama mzigo. Na hivyo hivyo mwanamke akipata mwanamume pasua kichwa, wenyewe wanasema kichwa ngumu, shekhe, swala zenyewe anaziswali alimradi tu siku iende. Ndio maana nikasema asili ya mafanikio nyuma kuna nguvu fulani.
Aidha nguvu hiyo itakuwa ni ya mwanaume au itakuwa ni, kama ni mwanamke itakuwa ni ya mwanaume, na kama ni ya mwanaume itakuwa ni ya mwanamke. Hizi nguvu namba mbili zipo, nguvu ya kwanza na nguvu ya sehemu ya pili. Nguvu ya sehemu ya tatu, ukikuta mtu kafanikiwa, basi huyo kamshika Mungu kisawasawa, kamshika Mwenyezi Mungu kisawasawa. Nikisema kamshika Mwenyezi Mungu, anafata yale aliyoyasema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu amezuia sana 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 kukata tamaa na rehema yake. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Yaani ukakaa ukasema, hivi mimi kweli wa kumiliki gari? Yaani hivi nilivyo kweli wa kumiliki gari mimi au pikipiki? Hayo sio maneno ya kuzungumza. Mandhari upo hai, mandhari yani unapumua, unatembea, una siha njema, basi hivi vitu usije ukavikatia tamaa. Tunazungumzia yani mtu aliyopitia kwenye mafanikio alifanya fanyaje. Hili ni jambo la tatu, ni nguvu ya tatu, kamshika Mwenyezi Mungu. Pia nao ni nguvu, na huu ndio msingi wa yote. Jambo la nne wanasema subra. Wallahi alazim, as-sabr. Tena subira fanya mwanzo kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema as-sabr inda sadmatil ula. Unaweza ukapita sehemu sio ukaikuta nyumba nzuri. Hii nyumba hivi kweli mimi naweza kuja kumiliki nyumba kama hii? Sheikh, kwa Allah inawezekana. Kwa Allah inawezekana. Mimi naye rafiki yangu Sheikh, simtaji jina, nikikupeleka kwake subhanallah, utasema hii nyumba ndio huyu, mbona hafanani na huyu bwana? Tufahamiana uzuri eh? Tumesema mambo manne. Sasa makusudio ya kuzungumza haya, unaweza ukafanikiwa mwanaume, nyuma yako kumbe kuna nguvu ya mwanamke. Sio kama labda anakupa pesa au labda anakuongezea mtaji, hamna. Umepata mwanamke mtulivu, mwanamke ambaye hakupi stress kukurudisha. Unajua ukikosa mawazo kufikiria zaidi, utakuwa muda wote mawazo yako yameganda, huna cha kufikiria, zidi haipungui, utarudi nyuma. Sasa umepata mke ambaye tulizo la nafsi yako, ina maana unakuwa una focus sana kufikiria maisha. Umeshanifahamu vizuri eh? Hatujazungumzia masuala ya kiibadati huku, tunazungumzia haya maisha yetu, kwa sababu nayo ni sehemu pia ya dini, kwa sababu ni sehemu ambayo tunaishi, ndo duniani nyewe ndo tupo hapa, lazima tu, sio kwamba haya maisha ya duniani hatufai kuyazungumzia, hapana. Ina maana nachokisema hapa, ukipata mwanamke aliyetulia, mwanamke mtulivu, mwanamke anakutuliza nafsi. Sometime umevurugika huko, ukifika nyumbani anakutuliza. Umefika labda saa nyingine biashara fulani umefeli, sio? Unafika nyumbani umechoka hoi. Mara nyingine umekwenda kwenye biashara hiyo kwa nauli, umerudi saa nyingine kwa mguu, na ni umbali mrefu sana, hoi binti Abani. Unafika nyumbani, mke anaanza kukwambia mume wangu, siku zote Mungu anasema inna ma'al usri yusra. Kile unapopata mashaka zaidi, basi ujue nuru ndio inakuja iko karibu, uwepesi ndio unakuja uko karibu. Kwa ajili hiyo usikate tamaa na rehema ya Allah. Hii sulba uliyoipata leo ya kutembea kwa mguu mpaka umekwenda kwenye biashara zako mpaka nauli umekosa, iko siku Mungu atakufuta ya machozi inshallah. Usijali, kikubwa tuombe dua. Umeshamwekea maji ya kuoga yako pale, chakula kama ulikuwepo kimebakia, kama ni dagaa umeunga uzuri, au sivyo? Umemshamwandalia hicho hicho kidogo, unaambia kula kwanza, punguza, punguza kwanza ule munkari, au sivyo? Baadaye kisha ukamwambia sikiliza, mandhari leo umefeli, inawezekana kuna kitu Mwenyezi Mungu hatujamfurahisha. Hem, tuamke usiku tumwambie ya Rabbi, nimetoka mguu mosi mguu pili kwenda kutafuta riziki na bado pia nimefeli, nimerudi nyumbani hata nauli sina. Mwenyezi Mungu nakuomba usiku wa leo nimeamka kwa ajili yako ya Rabbi, kukuomba, kukulilia wewe. Lakini nasaha hizi anazitoa mke. Hivi mke wa sampuli kama hii, wewe unakosaje kufanikiwa? Unaonaje umesharudi nyumbani, umekwenda kule, umefokewa na bosi, kakukaripia mbele ya watu, tena anaokukaripia ni unawazaa, afu akakufokea, alafu ukarudi zako nyumbani, wewe binti abana chupu chupu kibarua chenye ufukuze kazi, alafu unarudi nyumbani, jambo la kwanza mwanamke anaanza kukwambia hivi, ile kanga ya harusi ulininunulia, ile nguo nilikwambia mimi na harusi tarehe fulani, hivyo ushanunua?
Hivi shekhe hapa sana kuua huyu mwanamke sampuli kama hii, sana kuua. Kile kiatu chenyewe ushaninunulia. Yaani hiyo ndo salamu hiyo. Hiyo ndo habari. Hajui wewe huko umekutana na kitu gani. Ndio maana nikasema asili ya kufanikiwa, basi nyuma kuna mwanamke kasimama. Kama ni mwanamume, basi huku kuna mwanamke kasimama imara. Unakuta huyu mwanaume kwa hii familia lazima mtafika mbali. Mtafika mbali sana. Na mara nyingine unakuta saa nyingine Allah amejalia mwanamke labda mtumishi, labda ameajiriwa serikalini au kwenye kampuni fulani na kadha kadha kadha, mfanya kazi. Mume hana kazi. Lakini amekwenda kule mwanamke saa nyingine labda saa nyingine bosi anamtaka saa nyingine yule mkeo. Maskini ya Mungu, mkeo kwa uaminifu wake anarudi mpaka nyumbani na kuweka kitako. Anakuambia bana, mume wangu wewe, ile kazi mimi itabidi niache. Kwa nini? Yule bosi nafikia tu ananitaka mimi. Kweli tuna shida ya hela, lakini sasa mpaka ananifanyia fitna kwa sababu nimemkatalia. Labda akanitongoza nimemkatalia. Mume anamwambia cool down. Lakini unakuja kumweleza mume sampuli kama hii, hapo hapo anaanza kukufokea. Hakuna bana, wewe malaya tu wewe, wewe kadha tu, wewe umejipendekeza mwenyewe wewe, wewe hivi, wewe ufai. Na inawezekana tayari mshafanya mambo yenu ndio unakuja hivi. Mwanamke huyu anafanikiwaje? Hata kama alikuwa na cheo kikubwa, hata kama alikuwa anafanya kazi nzuri, anafanikiwa vipi mwanamke huyu? Hawezi, hii familia haiwezi kufanikiwa kwa sababu kakuletea. Kama ingelikopo amekubali hivi, angemaliza huko huko kila kitu akarudi nyumbani kimya, wewe ungejua? Usingejua chochote. Lakini amekuja kukufahamisha, bwana, mimi yule bosi wangu yuko 1 2 3, mimi ile kazi yenyewe ikiwezekana bana, bora tuishi maisha ya kimaskini. Unatoka umrudishe, mwambie sikiliza, mlilie Allah, mshtakie Mwenyezi Mungu, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwambie tu kweli, mimi ile sihitaji, kama ndo riziki yangu imeisha, familillahi. Mwambie tu maneno mazuri. Wewe ndo unamliwaza yule mwanamke, hata kama atatoka kwenye kazi ile, kwa sababu ni mwanamke ambaye Allah amempa kipaji cha kutafuta, au ana kipawa cha biashara, au ana nuru ya biashara, atatoka pale ataanzisha jambo fulani, kwa sababu nyuma uko wewe unamtia nguvu. Mwanamke huyu atafanikiwa, au nyinyi mtafanikiwa. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, leo tumekuja kivingine. Tumekuja kwa malengo ya kufanikiwa, kwa sababu hatuwezi kuiepuka hii dunia tukasema kwamba tuzungumzie tu akhira, tuzungumzie tu mashetani, tuzungumzie tu kadha. Hapana. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bashiru wala tuadhiru, yani wabashirie watu mambo ya kheri, mambo mazuri mazuri, usiwaonye tu na kiyama, mauti kadha kadha. Waambie kuna pepo, waambie kuna mahurulaini huko, wanawake wa peponi wazuri. Naam, pepo huko kuna mito ya asali, kuna mito ya maziwa, ladhatin lisharibin, asalin musaffa. Naam, vitu kama hivyo waambie. Sasa ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, muda wa adhana umefika, adhana inaadhiniwa, na kikatisha kipindi changu kwa sababu ya adhana. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu akituafikisha, kitutia nuru na nguvu, kwanza tuende hapa, tujengane hapa. Na wallahi nawapeni kwa ajili ya Allah, kama mtu haya atayasikiliza vizuri, tutakuja huko mbele tutasema unatakiwa uishi na mwanamke gani, mwanamke aweje iweje, tutapeana majambo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutafanikiwa mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, mpaka peponi kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema yule hatoingia pepo ya dunia, basi kuna mashaka kuingia pepo ya akhera. Unajua pepo ya dunia ni nini? Tutakuja kukufahamisha katika kipindi kijacho. Ndugu mtazamaji, leo nimewaletea dawa ya pumu hii. Jarabu sana hii dawa, ina mchanganyo wa asali, ni dawa inayotibu pumu, nisiwasahau. Hapa leo nimewaletea dawa ya meno, yule anayesibiwa na jino. Hii dawa inatumia kuwachamia. Ukishachamia hivi wanatoka mpaka wadudu wanaotoboa, wanaokula jino, utawaona katika kile chombo chako. Ni mujarabu sana hii dawa, inaitwa Head Farm. Inaitwa Head Farm. Hard Farm ni dawa ya meno. Watukufu wa Islam, yule mwenye kuhitaji ni rahisi sana hii dawa, hamna mtu itakayemshinda kutumia. Na hii ni ya pumu pia ni rahisi sana, hamna mtu ambaye itakayemshinda kutumia. Mtu aina yoyote ataiweza. Dawa zetu tuuza bei rahisi rahisi, hatuuzi ghali, kwa sababu kila mmoja atumie.
Hii inatumia mtoto na anatumia mkubwa, ila una utaratibu wa kutumia mtoto kwa kiasi fulani, kijiko kile kimoja, na mkubwa anatumia vijiko vitatu. Ndugu mtazamaji, tuko katika maisha ya dunia, lazima tufahamishane ili tupate kupita. Mara nyingine mtu unamwambia tumswalie Mtume mambo atafunguka. Je, afanyeje ili amswalie Mtume na mambo yafunguke kwa utaratibu upi? Tutakuja kuelezana katika mada yetu hii insha Allahu taala. Na mimi ndugu yako Maalim Shabani, nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Suleiman Ibn Sultani. Hatuna la ziada, sote tuwatakia utazamaji mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.